Pia kumshukuru Rais, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, kwa sababu tukiangalia Tanzania ni nchi ambayo imepigania amani kuliko nchi zote hapa Afrika. Na sisi kama International Association of World Peace Advocates, ambaye ni mkono wa UN or affiliated to UN, tutaungana mkono na nchi na viongozi wa nchi. Sisi hatupigani vita, nikia watu kutumia dialogue, kutumia kuongea. Tunaongea amani, tunahubiri amani, tunaomba amani, tunatembea amani mpaka watu wote wawe na amani, kwa sababu kama hatuna amani ndani ya mioyo yetu, hata kwenye familia zetu hakutakuwa amani. Ameniuliza swali ya kwamba kwa nini wamekuchagua wewe. Mimi mwenyewe ni mtu wa amani. Toka nikiwa mtoto mdogo nimekuwa mtu wa amani. Sina vita na mtu yoyote. Na miaka yote ambayo tumemtumikia Mungu na pia kutumikia jamii, wakaona ya kwamba nafaa kusimama kama eminent peace ambassador wa kwanza East Africa. Kazi ambayo tumefanya, tumeombea nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Northern Africa, Southern Africa, hata nje ya Afrika, tukiomba amani. Mwalimu Nyerere alisema uhuru ni nini? Ni kazi, na amani ni kazi. Kwa hiyo tutaendelea na we encourage, we mobilize watu wote, watu wote, wadogo, wakubwa, maskini, matajiri, tuungane pamoja, tuzungumuze amani, tutembee amani, tuombe amani, tuhubiri amani ndani ya nchi hii. Na mpango mkubwa wa UN hapa ziko kama 17, lakini kwa sababu ya muda nitaongea chache. Wanasema no poverty, wanapigana kusiwe na nini? Na umaskini, kwa sababu mtu akiwa hana hela hatakuwa na amani, hawezi kuwa na amani. Ndio maana kumetokea vita, vurugu, chuki, kwa sababu watu hawana nini? Hawana hela. Kama hauna hela lazima utakuwa na amani. Ndio mpango wa kwanza kabisa. Na mpango mwingine ni prosperity in all dimensions of life.
Kuwa balozi wa amani ameteuliwa na Umoja wa Mataifa, yaani UN, kwa ajili ya tukio hili muhimu sana.
Huwa ni mbio za nchi nzima kuhakikisha amani na kupinga umaskini unafanyika. Na mtu wa kwanza ambaye ni mlengwa atakuwa ni mwanamke, kwa sababu amani ikikosekana, mtu wa kwanza ambaye ataathirika ni mwanamke.